Malkia wangu, unataka nifanye nini? Sikia nikwambie kitu. Unakumbuka jinsi mama alivyokunyanyasa, jinsi alivyokutesa na jinsi alivyofikia hadi hatua ya kusababisha upigwe pia.
Hata kama sio kumuumiza kiasi hicho. Kumbuka nilimfanyia mambo mangapi kwa ajili yako. Nilisubutu kumwekea mama watu wakawa kipofu. Hiyo haikutosha mpaka umeamua mpige kiasi hicho ile ndege.
Sikia nikwambie kitu. Wewe unatakiwa kunisikiliza mimi. Na mimi tayari nishatengeneza mazingira ili tuweze kuishi wote. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa kuwa kila kitu kimeshaisha. Naomba tuondoke.
Hapana, mimi siwezi kwenda kwa sasa hivi. Wewe tangulia, mimi nitakufuata nyuma. Sitaki watu watuone kabisa.
Unamwogopa nani sasa?
Hapana, tangulia tu, mimi nitakufuata nyuma.
Mama. Mama. Ngolo. Ngolo. Mama. Mama. Ngolo.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, nasikia unamuita mamako na mke wako.
Ndiyo, maana siwaoni.
Lakini hapa kwa sasa hawapo.
Hawapo?
Ndiyo.
Wameenda wapi?
Kiukweli Lindege alikuja hapa na watu wake. Katika ule msako kusaka nani aliyeiba masufuria ya Nzengo, lakini ikabanika kuwa nyinyi ndio mmeiba masufuria ya Nzengo.
Sisi hapa ni wezi?
Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo hivyo alivyoyapata haya masufuria ya Nzengo, Lindege alitoa amri kwa watu wake wampige mama yako. Wamempiga sana mama yako.
Hafu baada ya kumpiga?
Walimpiga mama yako kisha akatoa amri wakamtupe msituni.
Wakampeleka kumtupa msituni?
Ndiyo.
Unamaanisha msitu gani?
Msitu wa huku hivi.
Bibi, yaani kwa kisimani kuna watu wengi.
Hata hivyo nimeona umechelewa.
Lakini sasa bibi, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya.
Ngoja nitoe maji. Sasa bibi, kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza mjukuu wangu.
Hapa kijijini kuna kijana anaitwa Manota.
Amewafanya nini wanakijiji hapa kijijini hadi kufikia hatua ya kumfukuza?
Mjukuu wangu, ni stori ndefu.
Oh, hewa.
Ah, Manota.
Naona upo kwenye mpunga wako bwana.
Vipi rafiki yangu?
Shwari.
Yaani naangalia angalia mpunga wangu napo hapa.
Maji nayo yamekukataa bwana.
Umekaukiwa na maji.
Maji yamekauka.
Sijui ile huu mwaka tutatoboa kweli huu.
Kutoboa lazima tutoboe.
Ah, hamna. Ah, vipi kuhusu stori yako na Lindege? Unaona uadui umepungua au?
Ah, kuhusu Lindege tena?
Bado mnakaa uadui?
Mimi sinaga uadui na Lindege. Ila sema labda yeye ndo anaweza kawa na uadui na mimi.
Lakini sema nini? Yule mchizi hamna kitu yule. Unaona mimi waga napiga mkono mwanangu. Unaona mimi waga najiaminia kupiga kwenye moja moja, nikimpiga za chemba nini afu tukiungana yule hatufanyi kitu yani. Ah, mimi nakuaminia, mimi niaminie basi afu tuje tuungane uje umuone.
Hewa. Unajua katika maisha haya kitu ambacho nimejifunza. Bora ukapigana kutafuta hela, lakini sio kupigana kwa ngumi kutoana manundu.
Ila mimi nakushauri kitu kimoja. Tumnyemelee hata siku moja tumpige za chemba zile nini afu tujikatae.
Siwezi wala sina huo muda.
Au sio mwanangu?
Sikia nikwambie, sawa? Mimi acha nitembee kwanza. Mambo mengine tutaongea.
Ah, we nendo kasakue mane, we nendo kasakue mane pesa, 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 pesa. Umesema kwamba maisha lazima upigane na pesa, hakuna kitu kingine.
Sasa Acha niwahi basi huko.
fanya hivyo. Fanya hivyo.
Kabla muda hujaenda.
Wewe nenda basi, mimi na jaribu kung'oa.
Basi poa.
Muda unazidi kwenda, na kadri muda unavyozidi kwenda sioni hatima ya wewe kuachana na huyu jamaa. Kwa kifupi nakuwa sikuelewi.
Lindege, unadhani kuachana na Manota ni rahisi kiasi hicho?
Kuachana na Manota rahisi kiasi hicho? Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Unataka nizidi kuumia?
Sikiza nikwambie Lindege, Manota hajanikosea kitu chochote. Siwezi nikatoka nyumbani nikaja kwako. Hajanikosea kosa lolote. Fikiria hata kama ingekuwa ni wewe.
Sasa wewe unajua kwa kadri unavyozidi kukaa na Manota ndivyo unavyozidi kuumiza moyo wangu.
Sio hivyo mpenzi wangu. Lakini kumbuka wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mwenyekiti. Unaweza kufanya lolote lile la kunifanya mimi nitoke nyumbani nije kwako kuishi na wewe.
Sasa hivi.